Sema tumpe pongezi mdogo wako bwana.
Nani?
Rajabu.
Ndo nani?
Harmonize.
Kwa kipi sasa?
Jomba.
Ngoja nikwambie mimi mkubwa. Harmonize mdogo wangu, Rayvanny mdogo wangu, Kajala anti yangu, sababu umri kidogo tunaendana.
Kajala. Paula.
Paula mjukuu wangu. Kwa hiyo siwezi kuongea ujinga wale, mimi nawaheshimu na wasamini na wakubali matendo yao wanawafanya kwenye jamii. Kwa umri nilokuwa nao mimi sitakiwi kumcrush mtu. Haya, wewe umri huu unanisawishi mimi ni mcrush mdogo wangu Harmonize au nimsemee mabaya anti yangu Kajala. Si vizuri.
Inakusaidia nini?
Hainisaidii chochote. Kwa sababu ni wastaarabu, wanaishi maisha yao, waliyakubali wenyewe, wamejichagulia. Mungu anawapenda.
Watu kelele zinakuwa za nini sasa mjomba?
Washamba watu washamba. Unajua watu wana vikorosho. Watu wakiona mahusiano yamerudi roho zinawauma. Wanapendaga watu wafarakane, si vizuri. Wale wana kila mtu ana siri ya mwenzie kubwa moyoni. Kwa hiyo kuachana hivi haitakiwi. Yaani wanakuwa tu wanapumzishana, maisha yanaendelea, wanakuja tena kujenga dunia.
Lakini watu wakirudiana kelele.
Watu hawapendi. Kwa nini sasa? Kwa watu wale ni wapenzi wa muda mrefu, wamefanya vitu vingi kushinda hata nyie mnaoshabikia. Yaani wale wana vitu vingi kushinda hata nyie mashabiki. Kwa hiyo waacheni waendelee kula life yao, waacheni ujinga kwenye mitandao.
Watu hamna ndoa hapo.
Hamna ndoa, haya ndoa iko kwa mjomba wako na shangazi yako. Hebu waacheni watu wale raha zao. Wenyewe ndio wamejichagulia waishi hivyo. Wewe mbona unajichagulia unatoka usiku unaenda mahotelini, si hatusemi. Na mwanaume acheni bwana, waacheni watu wale good time yao. Labda nikwambie mjomba, kwenye maisha huwezi kumsinichi mtu kwa sababu hata ukimsinichi haikusaidii chochote, haikupi pointi yoyote.
Na yeye haimpunguzii chochote.
Sasa unavyowachukia ndio unazidi kuwapeleka mjini. Kwa hiyo mimi wale nawakubali na wapenda wote, wajukuu zangu wote, familia yangu. Harmonize mdogo wangu anapita sana, ananipa chochote, si maokoto chochote, kwa sababu si unajua naye Harmonize muuni. Vipi mzee? Anitaka baba. Wewe mzee vipi mshamba nini? Nikikimbilia range tena ananipa kiuni na ananitesa kidogo nikimbize gari. Ndio maisha yetu tulojichagulia. Kwa hiyo mimi nawakubali. Anti yangu Kajala namkubali, mstaarabu, ana nidhamu, ana maneno na mtu, anaendesha maisha yake. Paula mjukuu wangu, sawa. Kwa hiyo huwezi kuongea ujinga, tunawasapoti. Mungu awape maisha mazuri, waendeleze na biashara zao, maisha yaende. Kwa nini mnaongea ujinga?
Mjomba 2020.
Acheni. Ampendezi kwanza, ampati chochote. Yaani ndio kwanza mtu anakukataa. Yaani siku zote ukiongelea mtu ujinga, mtu anakukataa. Huyo na mimi ataniua huyo. Huyo na mimi atanisema huyo. Huyo anakukataa.
Oya, umeona story ya mjomba?
Nyie tusemeni, lakini kikuona tu. Oh, Dotto Magari, Dotto Magari.
Tusemeni.
Oh, Dotto Magari, Dotto Magari mwaka huu. Oh, Dotto Magari mbona unisikii? Oh, Dotto Magari kona lake. Tuwe tu interview bwana.
Lema, mjomba anasema hataki kabisa kukuona unatoka toka au unaitwa na matajiri. Yeye anatamani tu kukuona unabaki hapa, mambo mengine yaende.
Oya, bora msanii wangu wa fundi gereji tutapata hela. Lakini wewe msanii tu kwa sababu kashakuwa msanii tena unapigwa ma message ma DM, tajiri fulani anakuita si Mbezi Beach kwenye apartment gani si jamani.
Huyu tajiri anakuhitaji huko.
Kuna show sasa huko. Kuna waimbaji huko. Kuna mashabiki wamekuja. Waandishi wa habari wapo huko. Hebu acheni bwana. Bwana tuwe tu interview.
Mjomba
Msanii wangu komaa hapa hapa pambana.
sawa, mjomba mimi nataka tumalize na Lema and then kuna kitu changu kimoja kwako Lema. Nadhani mjomba amefanya vitu vikubwa sana kwako. Nadhani katika watu ambao tunatakiwa tumpe thamani yake ni sisi pia waandishi wa habari na Watanzania. Una neno gani la mwaka 2026?
Kweli.
25 Dotto alishamaliza, unajua. Alishakufanya ukawa branding, ukawa star. 26 hii hapa.
Saizi yani anajitafuta mwenyewe, mimi tayari nishamuongoza. Saizi kashakuwa mjanja mwenyewe. Anaenda mitaani huko. Nachomwambia tu mtu asikuite sehemu ya baribari. Mtu akuite huko nchi kavu. Tajiri ndio njoo baharini Mbezi Beach. Wewe unamuita msanii usiku wa manane, hakuna show, hakuna waandishi wa habari.
Kwa hiyo ushamuonya
Shamuonya. Yaani wewe mtu asikuite karibu na bahari. Mtu hataki kuita mchana akuite huko Tandale Tandale Buguruni. Sawa.
kwenye watu wengi.
Kwenye watu wengi.
Lema, mjomba anakuambia hataki kabisa uende kwenye vitu ambavyo yala nini. Tuje 2026.
Ni balaa kabisa hiyo.
2026 hapa kwanza kuna vitu vingi ambavyo nataka nivifanye mwaka huu. Maana muda toka niachie EP sijaachia wimbo mwingine unajua.
Kabisa.
Ni muda mrefu sana. Hata watu kuzungumza nimepotea. Unajua kila mtu anazungumza la kwake. Kwa hiyo unaweza wakawa upande mwingine wapo sahihi, ila kwangu inaona kama ina ni fulani hivi nani.
Inakuwa affect sana.
Ila ni ndo maisha yalivyo. Unaona? Ila sasa mwaka huu wategemee tu vitu vizuri.
Yeah.
Yaani kuanzia mwezi wa kwanza huu lazima tuachie wimbo wa pili na kuendelea.
Kabisa. Madude ya kutosha sana.
Yaani
Nataka nikukatisha hapo. Una mahusiano?
kwenye mahusiano hapo bado.
Kwa nini?
Unajua dada zetu vipengele vingi. Muda bado hujafika, hela zenyewe hazipo.
Uanze kuhangaika na mahusiano, inakuwa inakutoa pia kwenye nani, kwenye ramani ya mfumo wa kimuziki. Unajua ukishika vitu viwili kwa wakati mmoja alafu bado hujafikia malengo yako ama ndoto zako, inakuwa inakushusha. Kwa maana unaweza ukadili huku ama huku. Kwa hiyo lazima uchague njia moja ili uendane na muda.
Ulishawahi kuwa na mahusiano labda yalikudropisha before ya kuwa Lema sasa ambapo tunamuona?
Kusema hapo
Kipindi kile sasa ndo ana struggle Lema, anatoka Mwanza ni anapambana.
ila katika haso zangu sidhani kama nimesha kuweka time ya mapenzi, labda tu kuishia kutamani hivyo, ukiona mtu na mtoto kama yule hapo unamuona nini. Nimeshawahi kuongea na msichana moja mbili, ila sasa kila nikikaa mwenyewe nafikiria hivi, kwanza naangalia yeye atanisaidia nini au atanipa nini, mfumo gani tufanye au shughuli gani ili na mimi niweze kusonga. Ila sikumuona mtu ambao hakunipa ushauri wote. Kwa hiyo niamua kuchukua maamuzi yangu mwenyewe na kuachana na vitu vingine ambavyo sio vya muhimu kwangu. Nikaamua kuforce kwanza kwenye kitu ambacho mimi ninachokipenda. Hivyo vitu vipo tu. Hapo watu wote watoto wanazaliwa kila siku ujue.
Watoto wa kale.
Na watoto wakiwa wanazeeka mapema, sisi tupo. Kwa hiyo ni kumuomba Mungu uzima tu.
Ila ulishawahi kuumia?
Kuumia.
Yaani sasa Lema ameingia sasa kwenye deeply ya mapenzi na ameumizwa. Ulishawahi kuumia?
Kusema
Yaani ulishawahi kumpenda msichana Lema before na ukaoza kabisa huyu sasa mimi nataka niwekeze nguvu zangu zote, lakini akaja akakutenda. Ilishawahi kutokea?
imesha kutokea.
Bwana we, nani huyu? Hebu niambie jina lake kama anaona interview.
Kuna mtoto fulani tu hivi hapa hapa.
Mwanza da.
Ila sasa ila sikuumia, yani alikuwa ananigetika, ila sasa tulipishana kidogo.
Wakishua lakini. Ehe, mjomba mbona umekuja?
Nini tena? Nilienda kuchukua kibiriti changu.
Mjomba. Sawa, nimekiona. Mjomba bwana, Lema tumalize.
Kibiriti changu hichi. Sasa mimi mkubwa nitakosa kibiriti.
Mjomba. Mjomba. Sasa hivi sema mapenzi yanaumiza kweli mjomba.
Nini?
Mapenzi, wale vijana kwa nini wanaumia hivi na mapenzi?
Nani sasa? Mimi siyajui hayo mambo bwana.
Vijana bwana.
Sasa mimi umri huu unazungumza mambo ya mahusiano bwana. Bwana nenda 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 kaangalia ujenzi, kaangalia pale gari inatengenezwa vipi ujifunze gari.
Mjomba sikia.
Nenda. Nenda kajifunze makenika pale. Nenda nenda. Nenda kajifunze makenika. Yule.
Mjomba anamruhusu msanii wake aende akaangalia jinsi gani.
Yaani mimi sitaki sasa hivi msanii wangu eti tunakuta msanii anaitwa na tajiri tu. Njoo Masaki usiku. Kuna show, kuna show. Njoo sio hoteli fulani uliza kuna mhudumu. Ah, jamani, hebu acheni bwana. Sio vizuri bwana. Ah, mimi sitaki kabisa nimsikie msanii wangu anaitwa karibu na bahari. Sitaki. Yaani mtu asimuite msanii wangu karibu karibu na bahari tutagombana. Sitaki.
Mjomba sasa hivi bwana amekasirika sana ili swala la msanii kuitwa.
Bora tukae hivi hivi tujenge magari, tutengeneze tuwe mafundi gereji kama hatufudenki.
Bongo Trendy TV.